Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ndio neno ambalo likitokea msiba tunapaswa kulisema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio marejeo yetu wote tuliokuwa hapa. Kwa niaba ya wenzangu wa Live to Love group ambalo tulikusanyana kwa miaka mingi na tukajiunga katika group la WhatsApp, kwanza tunatoa pole sana kwa familia ya marehemu, mke na watoto, baba na mama zake, hususan mama yake mzazi, kaka zake na ndugu zake, pamoja na jamaa na majirani. Sisi Hassan alikuwa mwenzetu sana, tuliishi naye kama ndugu kwa miaka mingi sana, kwa raha na shida, tukisaidiana kwa hali na mali. Kwa sisi tunaoishi huku Tanzania, ukenda Nordic country yoyote, kimbilio letu ni Hassan, iwe Finland, iwe Norway na hata hizi Scandinavian countries zote, Hassan ndio mwepesi wetu. Binafsi mimi kuna wakati nilikuwa niko Amsterdam na sina safari ya kwenda Oslo, Hassan katoka na usafiri kuja kunisalimia. Hassan akija Tanzania hapa haachi kututembelea. Mwaka jana tumefuturu naye Ramadhani. Mwaka huu ambayo ilikuwa kwangu ni mshtuko zaidi, Jumapili jioni akanipigia simu, tukaongea porojo, tukataniana. Nilikuwa na wageni, kama niache neno langu la mwisho, niache na wageni. Akaniambia tuongee kesho jioni, jambo muhimu. Hatukuwahi maskini. Alfajiri napigiwa simu na wenzangu wa ndani ya Live to Love kwamba Hassan amekwenda. Maana yake nini? Sisi binadamu anytime Mungu ndo ana roho zetu. Wakati fulani tunajidai, tunaringa, tunatamba kwa sababu tuna pumzi, tuna uhai. Lakini kwa Mungu akiamua kuchukua ni one second, we haupo duniani. Haijalishi rangi yako, dini yako, kabila lako, umri wako. Kwa maana yake ni funzo kwetu kwamba tuishi duniani kwa tahadhari sana, tuishi kwa mapenzi makubwa na watu kama alivyoishi Hassan. Sijapata kumsikia Hassan kagombana na mtu. Ana subira na mnyenyekevu, na akiona kuna ikhtilafu mahali, yeye ndo wa kwanza atanyanyua simu akipiga. Hata kama yuko Norway, yenyewe mko Afrika, anafanya sulhu kwa ajili ya watu. Ni kipenzi chetu, ni mwenzetu. Msiba umetugusa kama ulivyowagusa nyinyi na familia. Tumelizana kama watoto na tumeshiriki toka tulipopata taarifa hii. Tulikuwa na mwenzetu anaitwa Dafi ambaye naye yupo katika group la Live to Love, ndiye aliyepata naye ajali. Walikuwa wote almost 2 weeks, wakaenda Geita wakafanya shughuli zao, wakaja Dodoma. Bahati mbaya usiku ule au alfajiri ile ndo akapata ajali. Mwenyezi Mungu anataka nani amchukue katika siku ile, yeye akapona na wenzie. Hassan akaondoka. Lakini watu wa Live to Love ambao wako Dodoma chini ya mheshimiwa mbunge na waziri wetu wa madini ambaye ni memba wetu wa Live to Love, ndogo wetu rafiki yetu Mheshimiwa Anthony Mavunde na wenziwe kina Chitinka na Mheshimiwa Kayombo, ndugu yetu Nilesh na watu wengine, wakashirikiana kuhakikisha kwanza wanauhifadhi mwili na kuusafirisha kuuleta Dar es Salaam, na tukaupokea na kaka yetu Kasesera mjumbe wa NEC, tukauhifadhi msikiti wa Maamur toka Jumatatu jioni mpaka ulipoletwa hapa leo. Live to Love haikuishia hapo.
Ikasema jukumu la chakula siku ya msiba ni letu, kwa sababu huyu ni mwenzetu. Tukaiomba familia ikatupa ruhusa ya kulisha wafiwa wote na watakaohudhuria, na tumefanya hivyo. Tukasema bado haitoshi, Hassan ni zaidi ya kaka kwenye group. Hatuwezi kufuta machungu ya msiba kwa familia, wala hakuna thamani ya pesa itakayowafariji wafiwa, mke na watoto, lakini chochote kitu tutoe kama Live to Love, kwa sababu Hassan alikuwa mchangaji sana, na nimeshukuru, nilikuwa sijajua siri yake, nimeona mabenki hapa Absa, NMB na CRDB akiyatumia kuleta hiyo miamala haraka ikitokea changamoto ya msiba, harusi, na sisi wengine tunaoa sana, basi akosi kuko. Wanacheka sana huko. Jamaa, tuko kwenye msiba mnacheka. Kwa hiyo anajitahidi sana kuchanga, tukaona na sisi sasa tumchangie kidogo chetu. Tumetoa shilingi milioni 9 kama rambirambi kwa familia ya marehemu. Hao ni Live to Love. Mwisho ningewaomba watu wote tuliohudhuria hapa na hususan familia, subira inapotokea msiba, ili ukufariji kwa sisi Waislamu, soma wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Ukisoma mara kwa mara automatically msiba unakutoka. Ndio siri hiyo, nawaambia kwa Waislamu na pia kwa wasio kwa Waislamu, muombe sana Mwenyezi Mungu subira. Subira, tuomba subira kila wakati, subira basi. Ile subira ikishaingia kwenye ubongo wako, ule msiba unaanza kuona wa kawaida na unajua kwamba hii ni haki ya Mungu aliyotupa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.